Mambo vipi? Kwa majina naitwa Producer Fizzo. Karibu tena katika channel yangu ya Fizzo_beats, ambapo hapa tunajifunza masuala ya music production. So bila kupoteza muda, kama wewe ni mgeni katika channel hii, ni kuombe usubscribe, gusa alama ya kengele hapo ili uweze kupata notification kila ninapo upload video mpya. Na huu ni mwendelezo wa tutorials ambazo nazitoa katika channel yangu hii, kila siku na drop new video, so na upload. So ni kuombe kama wewe ni mgeni katika chaneli hii usubscribe. So bila kupoteza muda, leo tuangalie ni jinsi gani tunavyoweza kuinstall sample zetu katika FL Studio. Of course ni kitu rahisi sana. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na hizo sample zako. So let me nitakuonyesha jinsi gani unavyoweza kuinstall. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na folder lako. Maybe ili hapa ndio folder letu, umeliandika sample zako, umeliandika maybe sample. So nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha kwamba kwenye hili folder utaweka sample zako hapa, sample zako utaziweka hapa, au kama tayari ulikuwepo na folder, I mean tayari ulisha create folder lako lina sample zako, litaonekana kama hivi. Ni folder la kawaida tu kama unavyo create folder la kawaida, lakini ndani yake zinakuwepo na sample. Nitalifuta ili hapa, nitakuonyesha folder langu ambalo nimeweka sample zangu. So nitaingia hapa kwenye local disk D, nitakuja kwenye nilipoweka sample zangu, no, so hapa nitaingia hapa, maybe na hizi sample hapa nimeandika sample namba 2. So tuseme hili hapa ndio folder langu. Kama unavyoona nikilifungua ndani huku utakuta kuna sample za aina nyingi. So kila ndani ya folder kuna sample, kila folder ndani yake kuna sample. So zipo sample nyingi sana, zipo sample nyingi sana. So nitakuonyesha jinsi gani unavyoweza kuinstall hizi sample. Maybe folder letu ndio hili hapa, nimeliandika sample namba 2, si ndio? So utakuja kwenye FL yako hapa, ukija kwenye FL utakuja kwenye option, utaingia file setting. Ukija itakuletea option hizi hapa. So utaingia kwenye folder, utachagua folder mojawapo kati ya haya hapa, kama unavyoona hapa. Mimi hizi hapa ni sample zangu zote hizi nimeziingiza. Kuna sample moja, sample mbili, rolls, sample preset, nimeinstall zote hizi. So wewe unachotakiwa kufanya utachagua folder ambalo bado hujalitumia. So utaklik kwenye hili folder, kisha click itakuletea option hiyo ya computer. So utaingia sample zako ulipoziweka. So mimi niliziweka kwenye this PC kwenye local disk D. So nitakuja local disk D, nikija local disk D nitakuja hapa 26 ndipo nilipozihifadhi. No, nilizihifadhi hapa. No, hizi hapa, yeah, I mean this hapa. Hizi hapa nitachagua namba 2. So nikisha click tu hapa select folder, nikibonyeza mara moja, kishabonyeza mara moja, so faili langu ili folder litakuja litajiweka hapa kama unavyoona hapa, sample namba 2. Hapa sitobonyeza kwa sababu tayari nishakifanya hiki kitendo, so itaniletea shida. Kwa hiyo ukishafika hapa utaklik select folder pap mara moja tu, faili lako lote litakuja litakaa pembeni hapa, utaliona kwa jina ulilolisave, na ukija kulifungua sample zako utaziona humo zote. Na ukitaka kuzifuta sample ni simple, utachagua folder unayotaka kufuta, utabonyeza kulia mara moja, utachagua clear. So ukibonyeza hapa clear, utakuwa umefuta folder lako. So sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema, na pia kuna video zangu ambazo nimeupload. So kama wewe ni mgeni, jifunze, tazama video zangu za chini huko. Ni kuombe usubscribe, like, share, comment. Kama una chochote cha kuweza kuniuliza, niulize, nitakujibu. Tunabadilishana mawazo, tupo katika music industry. So kama una cha kuniuliza, swali lolote la kuniuliza, maybe acha comment yako, nitapitia, nitakujibu. Lakini pia nikuombe usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video ninayoiupload hapa. So sina la ziada. Oh yeah.